Welcome to Bungoma County Headquarters. My name is Mophat Mangera, the Sub-County Police Commander for Mount Elgon, standing in for the County Commander Bungoma. I could wish to state that yesterday on 8th January 2025, at around 19:00 hours, area of Mapera, this is Kamkuywa, there's an incident that took place that I want to confirm to you that a big consignment of ethanol was seized, which is 35 drums of 250 liters each. If you do the total, you find 8,750 liters of ethanol, which are still on a tipper lorry that is on my left, whose registration number is KDG 231W, and on confirmation from registrar of the vehicles, the number is fake. I hereby want to confirm to you that the one member of the County Assembly from Kamkuywa, namely Abraham Kimugui, alias name Obama, was the owner or is the owner of the consignment that is currently seized here. The operation was headed by the KRA officers, assisted by the DCI and then the police, and therefore it was a multi-agency operation. As we speak, the consignment of ethanol is here detained. It happened that the very time the Honorable Member of Parliament, alias name Obama, came with around 50 goons who were armed with crude weapons, stones, sticks, and petrol contained in plastic bags. And the intention was to disrupt and fight to retain the consignment that brought a commotion at around 21:00 hours. This is after yesterday's a chase of which the owner of the consignment managed to defeat and evade the officers into that place where the consignment was found. I also want to confirm to you that where the vehicle was found, in that home next to the Member of Assembly's home, two people were arrested. But during that commotion, the owner of the consignment plus the goons managed to assist and free the suspect who were already arrested. During that commotion, the KRA motor vehicle was damaged. A number of officers had no option other than to protect whatever was covered. In that commotion, the MCA got injured with a sharp object, which is yet to be confirmed because the investigation has started. Otherwise, he was brought to Bungoma where he received the treatment and later referred to Eldoret for further management. Much details we have not ascertained because the investigation have already started this morning and the case is on a good course. Maybe further reports on the same can be brought to attention much, much later. That had 25 drums, 35 drums, and then on top of it, it was camouflaged or covered by bricks. The registration number of the vehicle is KDG 231W, which we have already confirmed that it was a fake number, and investigation has started to establish the correct registration number of that vehicle.
Kuhuzunisha ya kwamba mwenzetu alipigwa risasi. Tumefuatilia uchunguzi na mambo ambayo tumeona ni mambo ambayo sio mzuri. Tunajua makosa Kenya hii ipo, lakini mambo ya askari ni kwamba kama umeona mtu anakosa, Wewe shika yeye, mupeleke mkono wa sheria, uchukue nafasi yake. Lakini yale ambayo ilifanyia Mheshimiwa Obama, hiyo ni kinyume ya sheria. Na katika kufikiria kwangu na kuwaza kwangu, naona ni kwamba kuna uadui ndani yake, kwa ajili hata kama hujalipia ushuru kitu, huwezi pigwa risasi. Risasi ni kwa mhalifu ambaye pia ako na bunduki pengine, lakini mwenzetu kama mheshimiwa hakuwa na risasi, na maafisa wa polisi wakatumia nguvu mingi mpaka wakamchapa risasi. Kwa hivyo tunaambia county commissioner ya kwamba hawa watu wako ambao ni walinda usalama, tafadhali, ni kama wameshindwa na kazi. Tumekuwa huko kama viongozi, tuelezewe ni nini ilikuwa mbaya, lakini wamejificha kabisa, hawajatuelezea chochote. Sasa hii tunasema kama viongozi ni kwamba hii ni kukosa heshima. Sisi tulienda tu watuambie ni nini ilitendeka, sababu ilikuwa ni nini, lakini tunasikia fununu ya kwamba tuko na maafisa pia. Sasa ni chuki imeingizwa hapo ndani. Sasa tunaambia DCI jaribu hakikishe kwamba these officers also ambao wanafanya hii biashara ya ethanol ndio inaleta competition mpaka mheshimiwa achapwe risasi, wao pia waachane nayo, ili hakuna haja boss. Kama tulikuwa na Land Cruiser kama nane, Land Cruiser nane inaonyesha kwamba tulikuwa na afisa zaidi ya 100 hapo. Mtu mmoja kama mheshimiwa Obama atawashindaje mpaka wamgonge risasi? Katika gari lake risasi lilitwanga karibu tatu, moja kwa kioo penye anakalia, ingine ndiye ilimshika miguu. Sasa aim yao ilikuwa ni wamuue. Kwa hivyo sisi kama wenzake tunasema hii station iwe ya Kamkuywa, hii ya Bungoma, watuelezee ukweli, shida ilikuwa ni nini, kwa nini hakushikwa na apelekwe mahakamani. Kama ni ushuru, tuko na KRA na mambo ya ushuru. Ushuru hata unaweza ukafreeze account ya mtu, sio kumpiga risasi. Kwa hivyo tunashutumu kitendo kile, na kama mambo yataendelea hivi, we shall need a total overhaul ya mambo ya security hapa Bungoma. Waje wamekaa hapa na ni kama pia wameingizwa kwa biashara ya magendo, because wana hasira mingi.
Ya Bungoma. Kuamkia asubuhi leo nilipata ujumbe ya kwamba Mheshimiwa Obama, MCA wetu wa Kamkuywa Ward, alipigwa jana risasi na maaskari. Nikaenda hospitali nikampata, nikamwona, nikaona akipata majeraha, alipigwa risasi kaingilia kwa mguu ya right, katokea ya kushoto. Ana majeraha kwa miguu yote mbili, hawezi akasimama kwa hiyo hali. Hata kitu ya kwanza nikwambia waheshimiwa wenzangu, poleni sana kwa mwenzenu kupata hii majeraha. Ya pili, watu wa Kamkuywa na familia yake, poleni sana. Shida yenye tunayo hii yenye ilifanyika jana ni kwamba vile tumeelezewa vizuri sana, ilikuwa maaskari kupita 50 kwenda kushika mtu mmoja. Mimi nimekuwa wakili miaka 20 saisi. Kama alikuwa amefanya makosa, kuna njia ya kumshika na aende kwa police station. Na hii kitu ilifanyika usiku mwendo wa saa 3. Kupiga mtu risasi mpaka kwa hiyo hali ni mmeona hiyo gari. Hiyo risasi yenye ilipigwa kwa mahali penye driver anakalia ilikuwa ya kumuua. Hasa hii kitendo kama sisi waheshimiwa tunaishutumu sana na haturajii tufanyiwe tuambiwa tunafanya uchunguzi. Polisi afanye uchunguzi yenye makosa yenye amefanya inawezekana? Haiwezekani. Nikiambiwa niende kufanya uchunguzi kwangu ni story tu za hapa, because nikikaa nikiangalia huyo mtu angeuawa. Mahali penye risasi ilipigwa kwa hiyo kioo ya mbele ilikuwa ya kumuua. Kwetu tuna huzuni na tunaomba hawa maaskari wenye wamekaa hapa muda mrefu tayari Bungoma station waende mahali pengine. Wangeshika gari zake aende kwa police station, aambiwe unahitajika kwa KRA au ana pesa kwa account, wangefreeze account zake. Na mara mingi mheshimiwa wangu akikwanga na shida kwa hii county assembly, na muitanga namwambia unahitajika kwa police station, mwenyewe nikupeleke au nimuitie mawakili aende kwa police station. Lakini ya jana ilikuwa ya kumwangamiza, kwa vile yeye amepigwa risasi kwa miguu yote mbili, aweza akasimama, na yeye ukiona mwili yake yeye amebarikiwa na mwili kiasi mzuri, hawezi akasimama, anabebwa tu kama mtoto mdogo. Kwangu ni uchungu sana kama mheshimiwa wangu wa Kamkuywa. Kwa familia poleni sana. Tunangoja tuambiwe wanafanya uchunguzi. Lakini kama wakili, wahalifu wenye walipiga ndani maaskari wanajua wafanye uchunguzi tena watuletee ripoti. Haitawahi fanywa. Tunaomba ipo ifanye, lakini maaskari wenyewe hawatafanya uchunguzi. Nimekaa hapo na waheshimiwa wangu hawa na viongozi wangu hawa kwa kama dakika 30 tukitaka kuona DCIO, CCIO atuelezee nini itendeka, lakini atuambia tungoje. Tukangoja tukaona hii ni story, tunaambiwa tungoje. Tuna kazi nyingine ya kufanya. Kwa haya machache, asanteni. Mawakili hapa ndani wenye wanga wanafanya kesi za assembly. Kando na hiyo pia assembly wanga ina panel ya mawakili wao.
Tutaandika barua kwa IPOA ifanye uchunguzi. Kwa hiyo nimewaelezea, nimeambiwa tu stories za kando kando kwamba mheshimiwa alikuwa na bunduki. Hakukuwa na bunduki. Kama alikuwa na bunduki, tutaonyesha alikuwa bunduki aina gani. Tumeambiwa alikuwa na bunduki. Sisi tuna options mingi sana. Ya kwanza ni kuandika kwa IPOA ifanye uchunguzi. Kama mimi wakili sitarajie askari wa Bungoma wafanye uchunguzi kwa askari wenye alifanya makosa wakapiga mwenzao risasi. Hiyo ni shule moja yenye walienda, hawezi wakafanya uchunguzi kwa mwingine. Inafanyikana tu kama kuna pressure. Hata kama zile assembly tukae chini tuandike mabarua, complaint yetu kama ni kwa IPOA wafanye uchunguzi. Lakini kwa askari ya Bungoma kama ni county commander wafanye uchunguzi kuhusu mwenye alifanya hiyo uhalifu, haitafanyika. Lakini KRA pia ina kitengo yao ya askari, ingetumia hiyo kitengo ya askari kuhakikisha kwamba huyu mheshimiwa amejifikisha kwa KRA office alipe kama ni ushuru yenye alikuwa ameruka kulipa. Lakini kumpiga risasi alafu unahitaji watu wapate huduma huko Kamkuywa ni uchungu kwetu.
Wa MCA wa Mkuyuni Ward, pia ni majority whip wa kaunti ya Bungoma. Mimi nataka kusema ya kwamba pole kwa Mheshimiwa Obama. Yale yenye nimeangalia na yale yenye nimeona hapo ni ya kwamba ninataka niulize, gari kutoka Uganda ivuke Kenya kama imebeba na serikali imeweka watu wa KRA kwa mpaka, kweli kabisa hiyo gari zingefungiwa hapo ilipe ushuru ndio hiyo gari iende, kwa sababu watu wengine hata pia sisi tunafanya biashara, huwa tukifika kwa mpaka tunapeana, umebeba nini? Umebeba mahindi. Wanaangalia wamebeba mahindi, wanaambia unatakikana ulipe ushuru pesa hii, na tunalipa. Na bure gari haiwezi toka kwa mpaka. Sisi tukifika kwa mpaka wanakuambia gari iongoje, ufanye kila kitu umalize, ndio gari itoke. Hawawezi kuambia tu gari sijui ivuke ndio ufanyie nini. Sasa hao watu ya KRA pia wako na mchezo, kwa sababu tukiangalia mheshimiwa mwenyewe leo asubuhi ametuambia aliwapea wa kwanza wakamalizana, wakafuata wa pili wakamalizana. Sasa inaonekana ni kama mpango. Sasa walimfuata watatu, ili kwa sababu huyu akimalizana na huyu, huyu anasema huyo tumemalizana, wewe mfuate. Sasa ninataka niseme ya kwamba hii kaunti ya Bungoma tuna shida. Sisi kama viongozi tunaenda kuangalia county commissioner ya kwamba tunataka, tumekuwa hapo na speaker na leader of majority na wenzetu wote, tumeenda hapo tu watuelezee. Wanatuambia tu ngoja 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 mpaka saa 5. Hakuna kitu yenye tumeambiwa, ikatubidi ni lazima tuongee, na ninaomba serikali ya kwamba hao maofisa tuko na wengine wamekaa karibu miaka 10. Serikali iko na mpango, wache wakuje waangalie, tuone kama maaskari hawajakaa miaka 10 na wengine 5. Wale watu kama wamekaa sana mwaka moja, waende walete mwingine, hivyo hivyo kazi itafanya. Wengine wamefanya biashara, tunasukumana na wao kwa biashara, mtu anakuambia wewe unanikulia mbele, wewe utaona. Na ndio tumeona leo wamepiga mwenzetu Obama risasi. Bungoma Assembly imeona vibaya, na pia kaunti ya Bungoma kwa niaba ya sisi tumeona vibaya.
Mimi ndio MCA jirani wa Mheshimiwa Obama. Kwanza mimi nataka kuambia watu wa Kimilili, watu wa Bungoma na familia yote, pole kwa mambo ambayo ilifanyika jana usiku. Mimi kama MCA jirani ambaye nilikuwa hapo, mimi nataka kushutumu hicho kitendo sana. Ni kitendo ambacho kinaonyesha madharau kwa waheshimiwa, kitendo ambacho polisi inatakana alinde mheshimiwa. Yeye ni kiongozi ambaye alichaguliwa na wananchi, lakini nataka kusema ya kwamba tusiambiwe ya kwamba askari wanafanya uchunguzi.
Sisi tunataka yule ambaye alipiga risasi Mheshimiwa Obama anajulikana. Maaskari walikuwa hapo zaidi ya Land Cruiser 8 walijihami. Ni mpango ambayo ilipangwa kuanzia mchana, kuanzia saa 8 ikapangwa mpaka hiyo masaa saa 5. Hao maaskari walikuwa wanawinda Mheshimiwa Obama, wakamtafuta, wakamwinda. Na kama Mheshimiwa Obama alikuwa na makosa, kama ni gari yake ya biashara ilikuwa na makosa, kuna sheria ambayo inatakana kufuata. Hawa maaskari wangefuata sheria, watafute gari, washike gari iko na number plate, wazuie hiyo gari katika kituo cha polisi ambacho kiko karibu. Kisha ikifika asubuhi, watafute mwenye gari, watafute mheshimiwa, ajipeleke polisi, wamwambie kuna makosa hii na hii. Lakini hao walitoa wapi ruhusa, katika katiba gani kuchukua risasi na wapige mheshimiwa ambaye ni kiongozi miguu yote mbili? Hao walikuwa na nia mbaya ya kutaka kumaliza mheshimiwa, kutaka kumuua. Na mahali popote ambapo wako, ambapo mnasikia ya kwamba tukienda kutafuta uchunguzi, wakati tumekuwa Bungoma tukiuliza watuambie nini inaendelea, wanatuambia wanafanya uchunguzi. Ni mambo ilikuwa imepangwa. Hao walidhani ya kwamba wameua Mheshimiwa Obama, walidhani ya kwamba marisasi yote ambayo walipiga ilimaliza Mheshimiwa Obama. Ndio manake wamepata habari ya kwamba Mheshimiwa Mungu alimnusuru, yuko hai. Ndio kwa sababu wanaanza kutuzungusha, wakutupeleka huku na huku, wakisema ya kwamba wanafanya uchunguzi. Maaskari wenyewe walikuwa hapo Land Cruiser 8, wanajifanyia namna gani uchunguzi? Huyo askari ambaye alipiga mheshimiwa, sisi kama waheshimiwa tunaomba, kama watu wa Kimilili na watu wa Bungoma, tunaomba huyo askari ashikwe, awekwe ndani na aeleze ni sababu gani alipiga mheshimiwa marisasi ambayo haitakikani. Hiyo ni heshima mbaya, hiyo ni kudhulumu waheshimiwa, sio mzuri, na tulaani hicho kitendo sana. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunaomba wale IPOA wafanye uchunguzi kufika kesho ama leo jioni, wawe huyo polisi ambaye alipiga mheshimiwa ameshikwa, amewekwa ndani, ndio mambo ianzie hapo. Wasitudanganye ya kwamba wanafanya uchunguzi. Sisi tumesikia uchungu sana, inatuuma sana, na sisi pia tuko na viongozi hapa. Lazima haki itendeke kwa Mheshimiwa Obama, kwa sababu yeye ni kiongozi wa wananchi. Yeye alikuwa anafanya shughuli zake. Hao kama walikuwa na maneno yao wangefuata sheria mbadala ya kuambiwa kuhakikisha kwamba mheshimiwa anafanya nini, anachukuliwa hatua, lakini sio kumpiga risasi. Mheshimiwa ako na watoto wadogo, ako na bibi mdogo, ako na familia ndogo, ako na wananchi wake. Hata sisi kama MMC ambayo tuko hapa, pia sisi maisha yetu inamaanisha kwamba iko hatarini. Hawezi fanya kitu chochote, hawezi fanya biashara, tunapigwa tu risasi na maaskari vile wanafikiria. Kwa hivyo tunalaani sana hicho kitendo, na huyo afisa ashikwe, apelekwe polisi, achukuliwe hatua.